Habari, karibu katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Itakuwa vizuri sana, pia utakuwa umenisupport, pia utakuwa ukiendelea kujifunza mambo mbalimbali kama utakuwa umesubscribe na kulike, kucomment pia na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu jinsi ya kutibu tatizo la miguu tu ukiwa nyumbani. Ni tatizo ambalo linajitokeza, linaweza ikajitokeza labda ni kukazika kwa misuli au ni miguu ambayo tu inakuwa inauma kulingana na aina mbalimbali ya matatizo. Mwingine anaweza kawa anaumwa miguu, inaweza ikawa ni kwa sababu labda anakuwa anafanya kazi za kusimama sana, inakuwa inampelekea anapata tatizo la miguu, na mwingine anakuwa ni kwa sababu anakuwa na uzito wa kupindukia, inapelekea mpaka anaumwa miguu. Lakini tatizo lingine ambalo linasababisha mtu kuumwa miguu ni upungufu wa maji. Pia vile vile tatizo la miguu linaweza likawa linasababishwa na ukosefu wa madini fulani katika mwili. Ile tatizo la miguu linaweza likawa likampata mtu ambaye tayari umri wake umeshaenda sana. Hiyo tunasema ni kwa sababu ya kuwa umri umeenda sana, kwa hiyo anakuwa anapata na shida ya miguu kwa sababu kuna vitu tayari vinakuwa vimeshapungua mwilini mwake kulingana na umri. Lakini pia unaweza ukakuta mtu ambaye bado ni kijana lakini anapata tatizo la miguu kama hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Upungufu wa maji mwilini, anaweza akawa anafanya kazi za kusimama sana, upungufu wa madini fulani mwilini. Lakini leo ninaenda kukufundisha jinsi gani ya kutibia hiyo miguu, haijalishi ni kijana au ni mzee, itakuwa ni vizuri sana. Hata kama mzee hana tatizo, unaweza ukamfanyia hichi kitu ili mwili wake, miguu yake, misuli yake ikawa ina relax. Cha kufanya, inatakiwa utafute mafuta ya nazi ya aina yoyote yale, inatakiwa uwe tu na mafuta ya nazi ambayo yataenda kukusaidia kumtibu huyu mtu ambaye ana tatizo la miguu. Kama ni wewe, kama ni babu, kama ni bibi, kama ni baba, kama ni mama, unaweza ukamsaidia kutibu tatizo la miguu. Sasa cha kufanya ni kutafuta beseni au chombo chochote ambacho unaweza ukaweka maji ya vuguvugu, yasiyo ya moto sana, yawe maji ya vuguvugu. Utamuwekea katika beseni hilo hayo maji ya vuguvugu, beseni au sehemu yoyote ambayo unaweza kuweka miguu. Akishaweka ni ndani ya dakika 5. Baada ya hapo utaitoa hiyo miguu na kuikausha vizuri na kitambaa. Baada ya hapo sasa utaweza kumpaka haya mafuta ya nazi. Lakini ili zoezi unaweza ukalifanya au ukamfanyia mtu ambaye ana matatizo ya miguu. Na kitu cha kukukumbusha hapa, hakikisha tu kitu unachoenda kukitumia ni mafuta ya nazi. Nikakwambia ni mafuta ya nazi ya aina yoyote yale ambayo unaweza kuyatumia. Kama hapa nimekuonyesha aina nyingine ambayo unaweza ukatumia mafuta ya nazi. Kwa hiyo baada ya kutoa hapo utampaka hayo mafuta ya nazi. Itakuwa vizuri basi kama utafanya ili zoezi mara 2 kwa siku kwa ajili ya afya yake ya miguu. Itakuwa vizuri sana. Utamuona anaendelea vizuri sana, au hata kama ni wewe ambaye ndio una tatizo utajiona uko vizuri sana. Utakuwa ukisikia miguu yako ina relax au inapunguza yale maumivu ambayo yanakuwa yanasumbua. Lakini ukiona unafanya hili zoezi ndani ya wiki 2 hali yako inaendelea kuwa vile vile, basi ni vizuri kabisa ukaenda kumwona daktari ili aweze kujua nini tatizo zaidi, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanaweza akawa una gonjwa ambalo ni kubwa ila linaenda kushambulia miguu. Kwa hiyo kama sio miguu tu, inabidi kama umefanya hili zoezi uende ukamuone daktari akakufanyia uchunguzi ili ajue tatizo hasa ni nini, labda sio miguu tu. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Mambo mazuri yanakuja, kwa hiyo usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, na wakaribisha sana katika vipindi vijavyo.